Na hata kukopeshana kwenye biashara, mimi nimewahi kukalishwa na mtu ambaye yani siku hiyo I maxed out, si ndio? Alafu simu tatizo kwenye mtandao usiku. Bwana kesho. Jamani nilivyokalishwa nikamwambia, ah bro, hadi umenikalisha mimi hivi. Kesho nikaja nikaacha sijui nikaacha nini pale. Kesho nikaja kulipa. Nikamwambia hivi, niambie ukweli. Kwa sababu mimi hamna hata siku moja nimewahi kuomba hii hapa. Kwa nini umenikalisha hivyo? Ni my mind. Kwa sababu mimi mteja siku nyingi. Kaniambia bro, njoo nikuonyeshe sasa. Akaanza kuonyesha hesabu za watu ambao wamekopa. Mi hapa siwezi tu hata sumni nyingine zaidi ya hapo. I'm like, I understand your issue now, kwamba huwezi kucheka na mtu yeyote yule.
Kabisa, yani anakuwa anakaza kwa watu wote.
Yani ni ngumu sana. Hii inaweza kaangusha biashara kirahisi mno.
Kweli.
Na ikapoteza na urafiki pia. Ikapoteza na urafiki. Mimi nikamwelewa kuanzia pale. Yani kwamba lazima awe ni mkali kuliko. Wewe ukamjua mtu poa. Mimi sasa lini nimekukopa mimi hapa? Amba ah bro, hii hapa. Changamoto. Na ndio maana tunaye mtu wa TanTrade kwamba jamani, kwenye biashara ndani na nje. Wewe ukisikia Sabasaba kuna taasisi ambayo inasimamia zoezi zima lifanyike. Exhibition ni maonesho. Maonesho haimaanishi kuuza pale pale. Ni maonyesho kwamba kampuni yetu ama kiwanda chetu ama biashara yetu inafanya moja mbili tatu, tubadilishane connections. Tukuambie zaidi kuhusiana na hii hapa. Njoo utembelee kiwanda au njoo nchini kwetu. Iwe umetoka Korea, umetoka China, umetoka Turuki, umetoka Urusi, umetoka Uingereza, Marekani, Ugiriki, anywhere, ili uangalie and then tufanye biashara.